Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia siku kama ya leo kupata wasaa uliokuwa mkubwa sana kukutana na ndugu zangu katika majlisi yetu ya mtaani. Hiki ni kipindi chetu ambacho kinahusiana na masala ya kupita mtaa kwa mtaa, kupeana weledi bila shaka, mkiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Alhamdulillah, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia niko Alimaua B. Hapa ni maeneo ya Kijitonyama. Alhamdulillah, kama unavyoona tupo katika kijiwe chetu, niko na masahiba zangu hapa. Tutasema mambo mbalimbali yanayohusiana na majlisi ya mtaani. Majlisi ya mtaani ni watu wanapata maneno ambayo yanatokana na Qur'ani, lakini pia yanatokana na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia huwa tunaulizana kuhusiana na masali ambayo mtu inawezekana kuna jambo linamtatiza, basi tunaulizana kwa lengo la kupeana ukumbusho, kwani ukumbusho ndio kitu kikubwa sana katika vitu vilivyokuwa vikubwa sana. Ukiwa na kidogo, basi waelekeze wenzio hicho hicho ili manufaa yaweze kupatikaniwa. Ndugu zanguni, hali zenu? Mpo bukheri? Naona mmetulia, mpo taratibu kabisa katika majlisi ya mtaani hapa, mkiwa na bashasha nyingi sana. Asanteni. Hakika leo mimi na nyie katika wakati huu, hebu tuweze kupata nukta ambayo inayotokana na safari ya Isra wal Mi'raj. Hii ni safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inawezekana kwenye masikio yako ulipata kusikia kwamba kuna kisa cha Isra wal Mi'raj, lakini leo tukumbushane, kwa maana ndiyo muujiza ambao uliokuwa mkubwa sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila nabii, kila mtume alikuwa na miujiza yake, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari yake hii ndio ilionyesha utukufu na heshima yake na nafasi yake. Kwa nini ilionyesha utukufu na nafasi yake? Ebu pale zamani ambapo mpaka Mola wake akamchukua sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpeleka katika safari ya Isra wal Mi'raj, ni pale ambapo mtume alifiliwa na baba yake mkubwa akiitwa Abu Talib. Abu Talib anakufa wakati huyu bwana ndo alikuwa akimtazama sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu nitoe mfano wa kawaida katika mazingira yetu. Una baba ambaye ndo anayekutazama, baba yako mkubwa anakugadi, ikiwa mambo ya pesa, ikiwa nini, yeye ndo anakuangalia kila kitu, yeye ndo anakujali. Wakati mwingine hata inawezekana ile mipango ya kawaida, yani unataka labda kwenda sehemu kusafiri, yeye ndo anasema bwana, mimi natoa pesa, wewe ukafanya nini? Ukasafiri. Kwa maneno mengine ya kimtaani kama tulivyo, na hii ndio maana majlisi ya mtaani, yani lazima uwe na baba wa mjini. Yani baba wa mjini maana yake ndo anakugadigadi sehemu, anakuangalia, ukitaka kupigwa yeye ndo anafanya nini? Anasema asipigwe mtoto wangu. Yeye ndo yuko nyuma. Si kama hata wakati mwingine ulipokuwa una kaka, yani una kaka ambaye brother yeye mkubwa ndo anasema a, mdogo wangu mimi apigwe hapa, mimi nitaonyesha na ukipigwa brother, mimi nimepigwa. Brother anakuja anafanya nini? Anagadi. Sasa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa na ammi yake huko, maana baba yake mkubwa akiitwa Abu Talib. Bwana mkubwa huyu anakufa. Alipokufa Mtume alitamani sana mzee huyu atamke shahada, lakini mzee hakuweza kutamka shahada. Yani hakuweza kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alishindwa kabisa. Mtume alihuzunika sana katika moyo wake, kwa sababu mtu anayempenda, mtu ambaye alikuwa anamtazama, alafu anashindwa kutamka shahada, inakuwaje? Basi alipokufa bwana mkubwa huyu, yasemekana haikuchukua muda mrefu sana, kama baada ya siku tatu au siku kadhaa, kama wiki au, anakuja kufa kipenzi chake Mama Khadija. Anakufa Mama Khadija, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Khadija huyu ambaye kama mtamkumbuka ndiyo mke ambaye wa kikweli kweli, mke alisifika, aliyekuwa na upendo wa dhati. Lakini niwaambie ndugu zangu, mke huyu alitoa pesa yake. Si unanielewa? Akatoa pesa yake kumpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume alipata. Na hapo ndipo ambapo ndugu zanguni, kama mtatazama kwa nukta ambayo iliyokuwa tamu sana, mtume anapata kufiliwa na Mama Khadija. Mama Khadija ambaye alitoa mali yake, kwamba mali anampa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume amgadi, mtume atazame. Yani kwa maneno ya dunia ya leo, mtume alipata ganda la ndizi.
Unaelewa maana ganda la ndizi? Tunajua ndugu zangu. Yani unapata mke ambaye mwenye umri mkubwa, kwa sababu Bibi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40, Mtume na miaka 25 ndo kamuoa. Lakini mama yule alimwambia, pesa yangu, mali yangu yote itazame wewe. Hebu tazama wewe kwa umakini. Yani mama anamwambia mali yangu, pesa yangu yote itazame wewe Muhammad. Lakini nini Mtume alipata? Mtume alikuwa as-sadiqul amin. Mtume alikuwa mkweli na muaminifu, ndo sifa yake hiyo. Ndio maana mama huyu akafanya nini? Akamwamini, ndio akalipata ile ganda la ndizi. Maana tukitaka ganda la ndizi, maana tuwe na sifa mbili. Tuwe na uaminifu, lakini tuwe wa kweli, ndio utapata nini? Ganda la ndizi. Maana utapata mke ambaye alikuwa mkubwa, akamwambia mali yangu, duka langu, nyumba yangu, tazama wewe. Lakini ukiwa mkweli na muaminifu. Sasa mama Khadija anakufa. Hebu tazama uchungu, na uchungu miongoni katika uchungu ukifiwa na mke bwana. Mke anauma, yani mke anauma kweli kweli, kwa sababu ukimtazama vile ambavyo ulivyokuwa naye ndani, anavyokutazama, anavyokuandalia mambo yako, alafu leo sasa anakuja kufa. Alafu mke wenye mke wa kikweli kweli, Mama Khadija alikuwa, kujisemea kwa maneno yetu, alikuwa pini, yani alikuwa mwanamke anatazamika, alafu anajua kupika, mashallah. Yani mashallah, Mtume alikuwa kapata mke wa design hiyo. Sasa anakufa Mama Khadija. Alipokufa Mama Khadija, wataalamu wa historia wanatuambia uliitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Huzuni kubwa sana inatanda katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume akasema baada ya kutokea matukio haya, akasema ngoja nihame kidogo niende katika mji wa Taif. Alipofika katika mji wa Taif akapokelewa na mawe. Wale watu wa Taif walimpiga mawe, wakatumwa wale watu watumwa, mpigeni mawe kwa kile alichokisema, mpaka ikafikia wakati Mtume damu inamchuruzika katika magoti yake mpaka kufika katika kisigino, akiwa na mtu mmoja akiitwa Zaid. Huyu Zaid yeye ndo alikuwa anamgadi, yani akipigwa mawe yeye ndo anafanya nini? Anaweka kichwa, mara akaweka mgongo, mara akafanya nini? Maana wakati mwingine hata kwenye dunia yetu ya mipira unakuta kuna mtu lepu lukushani, yani mara kaweka nini. Sasa alikuwa Zaid huyu. Huyu anamkinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mawe yasimpiga, lakini mawe yakamfika. Damu za Mtume zilivyochuruzika, anakuja Jibril kumwambia Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ameniamrisha nisikie kauli yako, unasemaje kuhusiana na watu hawa? Kijiji hichi tunakiangamiza sasa hivi. Mtume akaambia hapana, usiangamize. Yawezekana katika migongoni mwao wakaja kutokea watu wakapambana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatoka kule anarudi nyumbani kwake Maka. Alipofika Maka akakaa muda mchache sana, ndiyo safari ya Isra wal Mi'raj. Sasa hapo ndio safari inafanya nini? Inaanza. Safari ilianzia katika mji wa Maka ikiwa ni usiku, ambapo Jibril alipokuja kumwambia leo unatakiwa uende safari, na mwaliko ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amempa mwaliko huo. Hebu nikuulize ndugu yangu tu, leo ukipata mwaliko wa kwenda Ikulu inakuwaje? Si bashasha zinakuwa nyingi? Na hata inawezekana kama ile nguo yako ukaiandaa ile nguo special. Inawezekana kama ukiwa mtu wa kanzu basi utatafuta ile kanzu mujarabu iliyonyooka. Sio hata wakati mwingine kipindi cha futari umekaribishwa Ikulu kufutari, watu wanatafuta zile kanzu zilizonyoka, yani kwamba naye akipita waseme bwana leo kweli mwaliko, unaenda Ikulu. Sasa bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaalikwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa nyumbani anapewa habari, anatoka anaelekea katika sehemu ambayo inaitwa Al-Kaaba, kwa maana katika mji wa Maka pale katika Masjid al-Haram, katika msikiti ambao hata kwenye television tunauona watu wanakwenda kuhiji, ndio msikiti ule. Safari ndio inaanzia pale. Safari hii anakuja Jibril akiwa na malaika wengine watukufu sana. Na ukisikia neno Isra, Isra maana yake ni safari ya mtume kutoka msikiti wa Haram pale Maka kuelekea katika Masjid al-Aqsa. Hii ndiyo maana ya Isra. Maanake safari ilianzia hapa msikiti wa Maka kuelekea katika msikiti mwingine, msikiti wa Aqsa. Msikiti wa Aqsa uko Palestina, ambao leo unaitwa Jerusalem kama mlisikia. Pale ndio kuna msikiti unaitwa Masjid al-Aqsa. Ni msikiti mkubwa katika misikiti iliyokuwa mikubwa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema msikiti wa kwanza katika ardhi ni msikiti wa Maka, kwa maana msikiti wa Haram, lakini msikiti wa pili ni msikiti wa Aqsa ambao ndio huo. Ndio safari ya nini? Ndio safari ya Isra. Ukisikia Isra maana yake ni kutoka Maka, katika msikiti wa Maka kuelekea katika Masjid al-Aqsa. Hii ndio Isra.
Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati al-Isra, Allah tabaraka wa ta'ala anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah tabaraka wa ta'ala anasema subhanalladhi, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, yani ametakasika Allah tabaraka wa ta'ala. Tena Allah tabaraka wa taala subhanalladhi asra bi'abdihi, yeye Allah tabaraka wa taala amemchukua, manake amemuinua mja wake kipenzi chake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena lailan, sehemu tu ya usiku, haukuwa usiku wote, ni sehemu tu ya usiku, juz'un min al-layl, sehemu ndogo tu ya usiku. Na ndio maana tukasema kisa hichi kina miujiza ya hali ya juu sana, kwa sababu kimetokea katika usiku, usiku ambao ni mchache sana, ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaelekea kutoka katika Masjid al-Haram kuelekea katika Masjid al-Aqsa. Hii ndiyo Isra, na Allah subhanahu wa ta'ala anaithibitisha ndani ya Al-Qur'ani al-Karim, akimpa sharafu na utukufu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Isra maana yake ni kutoka katika safari kutoka katika Masjid al-Haram kwa maana ya Makka kuelekea katika Masjid al-Aqsa iliyokuwa Palestina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam safari yake inaanzia hapo. Ilipokuwa inaanza, Jibril alikuja na mnyama aliyoitwa Buraqo, mnyama ambaye ukimtazama kimfumo ni mnyama aliyokuwa mzuri na aliyependeza kwa kiasi kikubwa. Rangi yake ilikuwa ni nyeupe, mnyama aliyekuwa mkubwa. Mnyama huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampanda mnyama huyu Buraqo akiwa na Jibril wakielekea katika Masjid al-Aqsa. Sallu ala nabi. Tazama uzuri, nafikiri uzuri sasa katika jambo hilo, ukiwa unatazama kwa nukta kubwa na weledi wa hali ya juu sana kuhusiana na kisa hichi kilichokuwa kitamu kwa hali ya juu sana. Yani mnyama Buraku anaamrishwa, mnyama huyu amewapanda mitume wengi sana, lakini aliposikia kwamba leo anapandwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye naye pia alikuwa ni mwenye furaha, alikuwa ni mwenye amani, kwa sababu leo hii anayempanda ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, hebu chukua hilo kwanza, funzo hilo tu dogo, litazame hilo, alafu akili yako anza kufanya nini? Anza kuisafirisha kwamba ikiwa mnyama huyu ndio anayetumwa, na mnyama huyo moja ya sifa yake, alipokuwa jicho lake anatazama, ndio hapo hapo anafikia. Yani alipokuwa akitazama basi hapo hapo anafika. Maana yake inawezekana dunia yetu ya leo, pale unapolenga ndio pale pale inafanya nini? Inafika. Ndio mnyama huyu moja ya sifa yake. Alipompanda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaelekea mpaka katika Masjid al-Aqsa. Walipofika pale, Allah subhanahu wa ta'ala katika msikiti ule akawaleta manabii wote, akawaleta mitume wote katika Masjid al-Aqsa, wote wakawa katika msikiti ule. Walipofika pale, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Jibrili, akaamrishwa ziswala rakaa hizo rakaa mbili za kusalimiana. Nani anakuwa imamu? Jibril akamshika mkono Mtume akamtanguliza mbele kuwa wewe ndo nani? Wewe ndo imamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha. Baada ya kuwaswalisha, hii ni swala ya kupeana heshima, ya kuheshimiana kwamba tumetambuana, tumemjua kwamba huyu ndo imamu. Mwisho wa siku kila mtu akatoa sifa yake. Yaani wale mitume wakatoa sifa zao, wakajieleza sana walivyojieleza. Kila mmoja akasema mimi nani na sifa hizi na nini. Mwisho wa siku Mtume naye akatoa sifa yake kwamba yeye ni nani, yeye ndio wa mwisho, lakini pia yeye ndio kiongozi. Basi baba wa imani mzee Ibrahimu alimshika hivi akamwambia, wewe ndio mwamba, yani wewe ndo kila kitu, wewe ndio unayetuongoza. Sallu ala nabi. Sasa ukiitazama uzuri safari ya Isra, maana yake ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Masjid al-Aqsa inaishia hapo sasa. Sasa tutaelekea mbinguni, lakini kabla hatujaelekea mbinguni sasa Mi'raj, lakini lazima tuelezane tumestafidi vipi hapa kwenye Isra wal Mi'raj. Kuna mtu ana jambo amelipata? Kwa sababu hii ni majlisi ya mtaani, na majlisi ya mtaani maana yake tunapeana mada, alafu ile mada tunakumbushana na kuelekezana. Je, tumepata jambo gani kwenye safari ya Isra kwanza kabla ya kuelekea Mi'raj kwenda mbinguni? Kuna yote ambaye kidogo amepata naye wala atupe naye alichokipata. Maiki yetu hii. Nianzie huko Kuliani kwangu au nianze kushoto? Alhabibi, umepata nini huku jamani? Mmepata nini na nyie? Au tuendelee kupeana raha zaidi? Tuendelee na Miraji sasa. Baada ya kumalizika hapo sasa ndio Jibril anamchukua sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea naye kuenda mbinguni. Mbingu tunavyoziona Mwenyezi Mungu ameziweka ziko saba, lakini kama mnavyoona ardhi tunaotembea sisi nao pia ziko saba. Sasa Mtume panabishwa hodi akiwa na Jibril. Jibril alipobisha hodi akaulizwa na yule ambaye alikuwa mlinzi katika mbingu, we ni nani? Akaambia mimi Jibril. Uko na nani hapo ndani? Akasema niko na Muhammad. Ah, uko na Muhammad. Mbingu ikafunguka, Mtume akaingia. Na hapa tunapata funzo, kwa maana hata kuna wakati sehemu unapokwenda lazima ubishe hodi ili upate kufanya nini? Upate kuingia. Si unanielewa? Yaani kule kubisha hodi ndio unataka kufanya nini? Unataka kuingia. Usije ukaenda sehemu pasina kubisha, yaani ukajiingilia ingilia tu. Mambo hayo hakuna, si katika adabu nzuri. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palipobisha hodi, alipoingia ndani, kuingia ndani tu anamkuta Nabii Allahi Adam. Mbingu ya kwanza yuko Adam. Wingu wa kwanza yuko baba yetu Adam. Basi Mtume alipomuona akasalimiana naye, akaelekezwa kwenda wingu wa pili. Alipofika wingu wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kukutana na Nabii Allahi Isa pamoja na Yahya. Wingu wa pili yuko Yahya pamoja na nani? Na Isa. Katika wingu wa ngapi? Wingu wa pili. Wingu wa tatu alipoelekea Bwana Mtume Muhammad kukafunguliwa pia, anakuja kumkuta Nabii Allahi Yusuf. Yusuf yuko wingu wa ngapi? Wingu wa tatu. Wakaelekea wingu wa nne. Wingu wa nne pia kadhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika anakuja kumkuta Idris. Idris yuko wingu wa ngapi? Wingu wa nne. Wingu wa tano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kumkuta Harun. Harun yuko wingu wa ngapi? Wingu wa tano. Anaelekea wingu wa sita. Wingu wa sita Bwana Mtume Muhammad anakuja kumkuta Nabii Allah Musa. Musa yuko wingu wa ngapi? Wa sita. Musa yuko wingu wa ngapi? Wingu wa saba. Na wingu wa mwisho yuko Nabii Allah Ibrahim. Ibrahimu yuko wingu wa ngapi? Wingu wa saba, ndio wingu wa mwisho. Hebu niwape faida kidogo. Ikiwa wingu wa kwanza Mtume kakutana na Nabii Allah Adam, wingu wa mwisho anakutana na Ibrahim. Adam ndio kiumbe wa kwanza kuwa katika nini? Katika ardhi. Lakini Nabii Allah Ibrahim ndio baba wa nini? Wa imani. Maana yake kimsingi leo hii hata unapotaka kwenda kwa bosi lazima utakutana na mlinzi, alafu utakutana na secretary, alafu ndo unaenda kwa nani? Kwa bosi mwenyewe. Si ndivyo jamani? Kwa maana yake Mtume anaambiwa kwanza hapa kuna mlinzi. Mlinzi wa kwanza maana yake ni mzee Adam. Maana yake ndo mlinzi wenyewe analinda yeye pale. Maana yake aingie mtoto lazima ukutane na mzee Adam. Lakini yule pale secretary sasa kwenda huko katika arshi ya Allah ndo mzee nani? Ndo mzee Ibrahimu. Maana yake Ibrahimu sasa ndo anambia Muhammad, wewe hapa sasa ndo utaenda kwa nani? Kwa bosi mwenyewe ambaye ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palipomalizika hapo, Mtume anachukuliwa, kuna sehemu inaitwa Inda Sidratil Muntaha. Ukiinuka baada ya mbingu ya saba kuna sehemu inaitwa Inda Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha hapo ni sehemu ya juu. Hapo Mtume aliona pepo. Ndugu zangu, pepo hakika ipo. Aliona mito ya maziwa. Aliona vile vitu vilivyokuwa vizuri ambavyo viko wapi? Viko peponi. Tunaelewana ndugu zangu? Yani habari za pepo Mtume alifanya nini? Aliziona. Lakini pia hata mito ya khamru, mito ya pombe Mtume aliiona jamani. Khamru ipo lakini sio kama hii ya huku ya duniani. Hii ya kulewalewa hii hapana. Ya kule unakula, lakini kule kunywa kwenye ina ladha. Inakupa ladha wewe ambayo unaifanya nini? Na watu wa peponi ndio watakunywa, hao wanaokunywa saizi huko watu wa motoni manake. Manake kule Mungu kaweka special kwa ajili ya watu wa peponi shekhe, watastarehe. Lakini kuna mahurul aini shekhe. Kuna mabinti, kuna umepewa shekhe binti bikra shekhe, kimwali kizuri shekhe. Akina tabu nawe unapewa 70 shekhe mtu mmoja. Siraha hiyo unataka nini shekhe? Alafu hakuna kuchoka peponi, yani sio unachoka, nguvu huko mujarabu shekhe. Alafu peponi hakuna wazee. Peponi ni kijana, manake unafanya kazi madhubuti. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Ukitaka maziwa haya hapa yanakuja. Ukitaka nini chapa, bwana mimi nataka mhudumu huyu hapa kashafika. Yani wala hakuna kuchelewa. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kuonyeshwa moto. Anakuja kuonyeshwa Moto bwana, na moto upo jamani, moto upo. Na yule mlinzi wenyewe wa motoni, yani hata acheki yule bingwa. Picha linaanza sinema, yani huyu bwana acheki, huyu mlangoni wa motoni afanye nini? Kanuna shekhe, kanuna. Yani alipomuona tale mtume yani kama unajua ile kafanya, yani ndo katabasamu, chuma kimetabasamu. Manake acheki huyu bingwa, manake sina ujamaa na mtu yote. Mimi nikikushika nikikukwida kule. Wewe unaelewa yule bwana? Manake moto ni hatari eh? Manake umlinzi wenyewe anatuonyesha kwamba moto ni nini? Ni hatari kubwa. Na tunatakiwa tumuombe Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam, kwa sababu ni moto mkali, ni moto wa hatari kubwa. Ikiwa leo imechukuliwa kicheche ndio hicho tunachotumia duniani, je, wewe wenyewe unakuwaje? Si mkali zaidi? Ikiwa mtu akitumbukizwa kule kwenye moto, yani anajorojeka kabisa, alafu unainuliwa tena, yani unakuwa tena upya, alafu unatiwa tena. Adhabu hii si adhabu kubwa jamani? Hivi hata vile virungu vya nani usi vidogo kuliko hii? Yani hata yule mgambo anapokupa kirungu shekhe, sasa moto shekhe. Moto huu ni hatari kupita maelezo. Na moto huu shekhe anaingia yoyote shekhe, atakayemwasi Allah motoni kunafanya nini? Kuna muhusu. Yani yoyote ambaye mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, moto unafanya nini? Unamhusu. Awe jabali awe nani, moto utafanya nini? Utampata. Mtume alipouona moto, mwisho wa siku mtume akaletewa vinywaji. Mtume aliletewa maziwa, aliletewa maji, akaletewa asali, lakini pia aliletewa pombe. Mtume akachagua maziwa. Na maziwa kama tunavyojua, ukinywa maziwa unapata nini? Unapata afya, unapata siha yako inakuwa madhubuti. Mtume alipokunywa maziwa, Jibril akamwambia, kweli wewe ni mtume wa kweli. Manake umechagua maziwa, umechagua kinywaji bora, ukuchagua nini? Ukuchagua pombe. Tunaelewana ndugu zangu? Hata na sisi kunywa maziwa ni kutengeneza afya nzuri, lakini unakuwa umepata sunna ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio majlisi ya mtaani. Majlisi ya mtaani na vitu vile vitamu vitamu, ina vitu vyenye ladha kubwa. Sasa mtume anamuona Jibrili hapo. Jibrili anajikunjua mbawa zake kwa ule ukubwa aliyokuwa nao. Mtume akiangalia kule amuoni, akiangalia huku amuoni, akiangalia juu amuoni, akiangalia chini amuoni. Maana yake vile alivyokuwa mkubwa kwa kiasi kikubwa sana, na ndio kiongozi wa malaika wote, lakini ndio kiumbe kikubwa sana. Mtume alipomuona akaambia, saha, nimekuona bwana mkubwa. Baada ya hapo sasa mtume akaonyeshwa sehemu inaitwa Baitul Ma'mur. Nyumba hiyo wanaingia malaika 70,000 kila wakati, wanaingia malaika tu. Yaani wanafanya nini? Wanapishana katika eneo, na kuna malaika wamesujudu, kuna malaika wamerukuu, kuna malaika wanafanya tasbihi, wanamsabihi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nini? Katika nyumba ya Baitul Ma'mur. Sasa hapo ndio mtume anaelekea katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anataka kuelekea katika nini? Katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa Jibril naye pia anasema mimi siwezi kwenda huko. Mimi nafasi yangu imeishia hapa. Huko unaenda wewe kama wewe peke yako, unatakiwa ufanye nini? Uende huko. Tazama nukta hii, kumbe kuna wakati inawezekana hata wewe ukijiona bosi, kumbe kuna bosi zaidi yako eh? Si tunaelewana? Hata wakati mwingine si kuna walimu wametusomesha, mwalimu kakusomesha shule ya msingi, lakini kuna mwalimu amekusomesha madrasa. Kuna wakati wewe utafanya nini? Utamvuka. Manake mwalimu anatakiwa akubaliane na hili, kwa sababu maisha ndio yako hivyo. Jibrili hapa yeye anakubali kwamba da Muhammad, mimi tena huko siwezi kufanya nini? Siwezi kufika huko, unaenda wewe. Nenda peke yako. Na mimi laiti kama nikiinua mguu wangu tukusema na mimi niende, mimi nitanyambuka kama pamba inavyonyambuka. Yani maana yake nitakuwa mdogo, nitakuwa dhaifu kama mdogo dogo kama pilitoni, au mdogo dogo kama kaka dogo dogo hapa. Maana yake Jibrili kwa ukubwa wake wote anakuwa mdogo mdogo kama huyu bwana mdogo. Maana yake ni hatari kubwa sana. Maana yake kila mtu ana nafasi yake. Kubali nafasi yako, utaona utukufu wa nani? Wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Majlisi ya mtaani ikiwa inaelekea sasa kwenye nukta ya kufunga ya kuonyesha nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiko pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikwenda sijida alipokuwa anaongea na Mola wake. Na tumeambiwa unapotaka kusema na Mola wako nenda nini? Nenda sijida, alafu sema yako, ndio utakuwa karibu na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasujudu, na huko akiwa amesujudu Mtume alikuwa amepewa kitu. Kitu chenyewe Mtume alipewa swala.
Mtume alipewa swala hizo 5, lakini zilikuwa 50. Musa akamwambia watu wako wafanye nini? Hawawezi. Hebu tuulizane hapa. Zile 50 ndio zingekuwepo, hizi 5 si 5 tu nanga inapaa. Hivi 50 zingekuwaje? Inawezekana angekuwa na swali imamu peke yake. Inawezekana angekuwa imamu peke yake tu anaswali, watu wengine wote watafanya nini? Ah, imamu tuache bwana. Hizi 50. Lakini 5 nanga inapaa, watu mpaka useme, watu waambizane maneno makali makali, wewe utaenda motoni. Basi na kusali ndio watu wanafanya nini? Sasa mtume zawadi aliyopewa ni swala. Lakini mtume nafasi yake sasa Mwenyezi Mungu anamwambia siwezi kutajwa mimi Allah mpaka utajwe wewe pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana leo hii tukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na hata kwenye adhana, hata kwenye kila kitu, kitu chochote hakiwezi kukubalika mpaka kipitie kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa namna hiyo sasa nafasi ya mtume ndiyo hiyo, nafasi ya mtume na ndi katika arshi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tachukua lingine sasa hili. Mtume alisema kuna wakati si hata mwanadamu anakuwa anahuzunika, Mola wangu Musa umezungumza naye, umempa nafasi ya kuzungumza naye, lakini pia tukitazama Ibrahimu umefanya kuwa ni kipenzi chako, mimi nani? Maana hata lazima ujue nafasi yako ipi. Mtume anataka kujua nafasi yangu mimi ipi. Mwenyezi Mungu akaambia, wewe habibi, wewe ni kipenzi changu, sallu ala nabi. Yani kwamba Muhammad ni kipenzi cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio nafasi ya nani? Na ndio maana huwezi kufanya jambo lolote, lazima lipitie kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Safari ya Isra wal Mi'raj inaishia hapo. Mtume anarudi katika mji wa Makka. Ikiwa asubuhi, Mtume alikaa kijiweni akawa anawaeleza Makuraishi, Makuraishi ambao waliopinga. Lakini leo tupo katika majlisi ya mtaani, sisi tunaelezana kuhusiana na habari ya kisa cha Isra wal Mi'raj, tukiwa tuna imani, lakini pia tukiwa tunathibitisha kwamba Mtume alifanya nini, alikwenda katika safari na nini. Qur'ani imetuthibitishia kuhusiana na hilo. Nifungue mlango wa maswali. Kisa chetu kimeishia hapo. Nifungue mlango wa maswali. Kuna mtu ana swali?
Swali langu, kisa nimekielewa cha Isra cha Bwana Mtume kutoka Baitul Haram kwenda Masjid al-Aqsa. Lakini swali langu linakuja pale kwenye wingu wa pili, ndio umesema kuna Nabii Isa na Yahya. Sasa nilikuwa nina swali hapa katika watu wawili. Hawa wanaitanaje hawa wawili? Maana mmoja mtoto wa Mariam na mwingine mtoto wa nani? Zakaria. Na Mariam alilelewa na Nabii Zakaria kupitia mke wa Nabii Zakaria, yule mtoto wa ndugu yake. Sasa Yahya na Isa wanaitanaje?
Asante. Swali liloulizwa, sote kwa pamoja tuko hadhir. Wingu wa pili tuliposema unahusiana na Nabii Allah Isa pamoja na Yahya. Isa pamoja na Yahya. Lakini ikiwa kama tutarudi ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, uzuri katika surati Maryam, Mwenyezi Mungu anaeleza kisa cha Yahya, lakini pia anaeleza kisa cha nani? Cha Nabii Allah Isa, ambaye mama Maryam amelelewa katika nyumba ya nani? Nabii Allah Zakaria, ambaye Zakaria mwanae ni nani? Ni Yahya. Tunaelewana hapo? Sasa ikiwa mtoto uliyemlea, manake Maryam amelelewa na nani? Na Zakaria. Zakaria mwanae ni nani? Ni Yahya. Wanakutana katika udugu hawa. Wanakutana katika udugu, kwa sababu ule mtoto uliyemlea, mtoto wa kumlea wewe, manake umemlea ukamtazama Maryam amelelewa na nani? Na Nabii Allah Zakaria, tena kalelewa ndani. Yani ule mtoto wa ndani kwa kiasi kikubwa sana. Na hata ukitazama Nabii Allah Zakaria wakati anamlea Maryam, naye pia alikuwa anaomba Mungu amjalie apate mtoto ambaye atakayesimamia misingi ya kwake. Si tunaelewana? Lakini Mungu kwa ufundi wake na uwezo wake, Mungu akajalia akamletea mwanamama ambaye nani? Ni Maryam, akamlea Maryam. Mungu akaleta bishara. Ndani ya bishara ile Mungu akaja kujalia anapatikaniwa nani? Anapatikaniwa Isa. Isa ambaye ndio leo ukitazama uzuri, Mungu kampa utukufu wa hali ya juu, lakini kampa muujiza wa hali ya juu kwa tendo lake la kufanya nini? La kuja ardhini. Maana yake, na ndio maana wamekaa katika wingu wa pili, kwa sababu hawa ni ndugu.
Hawa ni ndugu katika nini? Katika kulea. Lakini pia unapomlea mtoto, maanake katika malezi kuna mtoto wa kumzaa na kuna mtoto wa kufanya nini? Wa kumlea. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu aliwalea, kuna watu aliwalea. Miongoni mwao ni huyu Zaid. Mtume alimlea Zaidi kwa kiasi kikubwa, na kama mtakumbuka Zaidi huyu alimuoa Zainab wakati walikuwa Makuraishi wanamuita Zaidi ibn Muhammad, wakimwambia Zaidi ni mtoto wa nani? Wa Muhammad. Mungu akasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, kwamba Mungu akakanusha kwamba huyu sio baba yake, huyu Zaidi sio mtoto wa nani? Wa Muhammad, kwa sababu huyu ni mtoto wa kufanya nini? Wa kumlea. Tunaelewana ndugu zanguni? Maanake mtoto wa kumlea yupo, na mtoto wa kumlea maanake mtoto wa kwako anakuwa na ule ni nani? Ni ndugu. Wataitana imma kaka na dada, au wataendana kaka bwana, kama tunavyoitana bwana brother. Sisi tunaelewana? Mtoto wa kumlea yupo, maanake hawa ni nani? Hawa ni ndugu wawili. Maanake yule atamuita bwana brother na yule atamuita bwana kaka. Maisha mengine yanafanya nini? Maisha yatakwenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdulrazak Yusuf. Mimi swali langu kisa nimekielewa vizuri, ila swali langu lipo pale pale juu kwamba wingi wa kwanza Nabii Adam, wa pili hadi wingi wa saba. Na katika Qur'an tunaelezwa manabii walikuwa 25 mitume, si ndio? Sasa au wengine, swali langu ninavyouliza, wengine wamekaa wapi?
Asante. Moja ya swali tamu lingine katika maswali matamu sana. Ikiwa Qur'ani inatubainishia kuwa mitume wametajwa ndani ya Al-Qur'ani ni wako 25, lakini kuna tofauti kati ya mitume na manabii. Manabii wako wengi sana kwa kiasi kikubwa sana, lakini mitume waliotajwa ni 25. Lakini kuna mitume wengine wanaitwa ulul azmi, wako watano. Qur'ani pia imefanya nini? Imewathibitisha. Kwa namna hiyo Qur'ani pia bado inatuelekeza katika Surat al-Baqara, tilka rusul fadhalna ba'dahum ala ba'd, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtume Mwenyezi Mungu amewapa daraja lake. Maanake hawa waliokuwa katika mbingu hizi saba, Mungu ameweka daraja lao la peke yao la special. Kila mtu ana nafasi yake. Kama mtume alipokuwa na nini? Na nafasi yake. Sio kwamba huyu hakuwa na nafasi kwa saa, kila mmoja ana nini? Ana nafasi yake. Leo hii hatuwezekani wote tukawa viongozi, au sio? Tukiwa viongozi wote, nani atakuwa anamuongoza mwingine? Maanake Mungu kafanya nini? Katugawa. Ndio maana akawagawa wale. Naam, swali lingine. Alhabibi, una swali wewe? Kuna mwingine ana swali? Alhabibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu hili lipo nje ya mada kidogo.
Naam.
Ni kuhusu baba yetu Adam.
Naam.
Kuhusu baba yetu Adam. Kwamba wakati anaumbwa na kutiwa roho pale, aliona katika
moja ya swali ambalo lililokuwa tamu na ni swali ambalo linahitaji akili kufunguka, kwa sababu hii ndio majlisi ya mtaani. Leo hii swali aliyotuuliza ndugu yetu, Nabii Allahi Adam ndio kiumbe wa kwanza, lakini Adam alikosea alipoambiwa kula tunda, akala tunda, lakini sheitani aliwatia wasiwasi kidogo. Sasa swali letu lilipo, Nabii Allahi alipotaka kutubia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, toba yake ikubalike. Inasemekana kwa maana aliona katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Je, maneno haya ni kweli, si ndio hivyo? Swali hili na majibu haya ni kweli, wala haina shida. Ni hadithi iliyokuwa sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikieleza kuhusiana na hili. Na ndiyo maana ikiwa kama tulikuwa sote katika kisa chetu cha Isra wal Mi'raj, maana yake mtume nafasi yake ni katika nini? Ni katika arshi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu akasema ukisema la ilaha illa Allah lazima useme Muhammadu Rasulullah. Maana yake mtume nafasi yake ni katika nini? Katika arshi ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na ndiyo maana Adamu alipokuta jina lile limeandikwa akasema Muhammad huyu ni nani? Akaambiwa Muhammad huyu atakuja kuwa ndio wa mwisho katika nani? Katika manabii. Kwa maana Muhammad ndio wa mwisho, lakini Muhammad huyo ndio kiongozi. Manake jina la mtume liko katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kabla hajafanya nini? Hajaja katika ulimwengu. Na ndiyo maana niwaambie nukta iliyokuwa kubwa, katika nukta kubwa sana ambayo niwakumbushe tena, wingu wa kwanza yuko Nabii Allah nani? Adam. Manake Adam ndio bodyguard. Tulisema hapa Adam ndio nani? Ndio bodyguard. Kuna bosi anakuja.
Ambaye huyo bosi wenyewe kuna secretary ambaye ni Nabii Allah nani? Ibrahimu, ambaye ndiyo baba wa nini? Wa imani. Lakini Muhammad anaelekea makamu ya juu, manake hata Jibril naye makamu yake hawezi kufanya nini? Maana yake mtume makamu yake ni katika nini? Ni katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nafasi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, na yeye ndiyo bwana mtume Muhammad ndiyo kiongozi wa mitume yote, lakini pia yeye ndiyo mwisho wa mwisho katika nani? Katika manabii. Kwa hiyo jina la bwana mtume Muhammad liliandikwa katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asante. Hii ndiyo majlisi ya mtaani. Majlisi ya mtaani ina utamu wa hali ya juu sana. Ndugu zangu, kuna lolote la kumalizia malizia? Kuna swali la mwisho mwisho au tumemaliza? Alhabibi Zakaria na Yahya tumepata pale? Somo limeeleweka au kuna nukta nyingine? Manake ukiitazama uzuri surati Maryam pale nilikuwa ninaitamani, yani walau tuidokoe dokoe, lakini wakati umekuwa unatukimbia, tunajibu ile kwa mukhtasari kidogo, lakini ina utamu wa hali ya juu sana. Sura zenye miujiza mikubwa ni sura hii surati Maryam. Ina kheri na ina baraka nyingi sana. Na tuwape wale wanaotutazama, kwa kuwa nasi tumechukua. Yule ambaye mwenye kutaka mtoto akawa anapata dhiki sana, surati Maryam hii wala haina shida ukiisoma kwa yule mwenye kujua kuisoma, na hata kama hujui kusoma basi ukampata mtu akakusomea, ina baraka kubwa sana. Hii ndio majlisi ya mtaani, tunatoa vitu hivyo wakati mwingine kwa kuwa nasi tumefanya nini, tumepewa. Mimi niwashukuru sana katika kijiwe changu hichi cha leo, kikazi changu cha leo hichi kilichokuwa Ali Maua B hapa Kijitonyama. Walillahi alhamdu, nimefurahi sana tena kwa kiasi kikubwa baada ya kuona ndugu zangu tumeweza kukaa, tumeweza kuelimishana, tumeweza kukumbushana, lakini kubwa tumeelekezana kuhusiana na kisa cha Isra wal Mi'raj. Ni safari ya Bwana Mtume Muhammad iliyokuwa haina mashaka wala chochote. Hii ndiyo majlisi ya mtaani, tuwakaribishe sana katika yote ambayo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zanguni, tuwashukuru sana kwa kiasi kikubwa sana, lakini nisiache kuwashukuru Global Publisher pamoja na Irshad Foundation kwa jambo hili ambalo kubwa mnalolipambania kwa kiasi kikubwa sana. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri, na sisi tunaoendelea kuhudhuria basi Mwenyezi Mungu azidi kutupa yale ambayo yalikuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu azidi kuibarikia nchi yetu ya Tanzania, azidi kuipa amani, azidi kuipa utulivu, lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kumbarikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini Mwenyezi Mungu ampe hikma, ampe busara mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair, na mashekhe wote Mwenyezi Mungu awape busara, awape hikma, na mashekhe zetu waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu kwa baraka zake na utukufu wake, na wazazi wetu Mwenyezi Mungu awarahamu kwa baraka zake na utukufu wake. Ndugu zangu, tuseme majlisi ya mtaani kwetu hapa Ali Maua B hapa Kijitonyama kwa leo, wakati tayari umesha tukimbia. Mkiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, inshallah mpaka katika wakati mwingine tukiendelea kupeana weledi bila shaka kupitia majlisi ya mtaani. Asanteni sana, shukrani sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.